Maisha. Mrembo, uko ready kumhost? Hata leo? Kwa hivyo mimi ile kitu nasema ni hii. Kama mmependana, tuanzie pale Mbagathi, muende Mbagathi nyinyi wawili, ama si lazima Mbagathi, hapa tao mpite mahali mjijue hali yenu kwanza, ama ni aje?
Yes.
Toka hapo mkienda nyumbani mko sawa.
Yes.
Si ndio ndugu?
Ni ukweli.
Na utapenda huyo msichana ama utaenda kumwati break urudi kwa nini?
Siwezi, ndampenda.
Ama utarudi kwa crime?
Siwezi. Yeah, siwezi kuangusha, siwezi fanya, siwezi.
Na umempenda kutoka kwa roho yako?
Ukweli, yeah.
Mrembo, si unaona huyu jamaa ni mwandi sana. Hakuna chali mwingine utaipata kama huyu. Kwa sure. Hebu hug mtu wako. Unajua sometime.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi County Geoffrey Mosiria ameweza kureveal about the current state of Collins. Na kwa wale ambao hawajui, Collins ni jamaa ambaye aliweza kumtembelea Geoffrey Mosiria, that is a few weeks ago, katika ofisi za kwake pale, na aliweza kunarrate story ya kwake ambayo ilikuwa so touching, ambapo aliweza kusema kwamba aliuza simu yake ndiposa aweze kupata fare ya kuja Nairobi, ambapo alikuwa ameitwa na rafiki wake ambaye angemhost pale. Na wakati ambapo aliweza kufika Nairobi, alijaribu kumpigia huyu rafiki yake kwa simu, lakini ikawa kwamba ni mteja, akadhani kwamba maybe ni network kama simu yake ilikuwa imeisha moto pale, lakini the more alizidi kumpigia the more simu ya huyo rafiki yake ikawa mteja sana, na ikamfanya yeye kuweza kusurvive pale Nairobi, na ikaweza kupelekea yeye kulala kwenye street, na baadaye vijana wa street waliweza kuiba crutches za kwake, wakamwachia moja pale kwa sababu yeye yuko na mguu mmoja, mmoja uliweza kukatwa, ambapo alikuwa wakati ambapo alikuwa akifanya uhalifu aliweza kupoteza huu mguu wake, na ikapelekea yeye kuweza kufika ofisini mwa Geoffrey Mosiria ambapo aliweza kunarrate this story na kuweza kupata usaidizi kutoka kwa Wakenya. Na Geoffrey Mosiria aliweza kuomba Wakenya waweze kusaidia huyu kaka aweze kupata an artificial leg. Na wakati ambapo alikuwa akishare hii story ya kwake kwenye social handles za kwake, kuna mwanadada fulani ambaye alikuwa touched na akaweza kumpenda huyu Collins na akaweza kuandika ujumbe pale na akasema kwamba huyu nimempenda, ninataka nijioshe. Na cha kushangaza ni kwamba huyu mwanadada alikuwa ashampenda Collins, na juu ya kuwa na fare ikaweza kupelekea Geoffrey Mosiria kuweza kumtumia fare, na huyu mwanadada hakukula fare, akakuja mpaka Nairobi ambapo waliweza kupatana na Collins. Na baadaye Wakenya waliweza kuchanga mihela ikaweza kutosha mguu, ambapo Collins aliweza kuwekewa mguu pale Jaipur, na hivi sasa yuko na mguu. Na hivi leo ameenda mena kuweza kureveal kwamba ako sawa na akashare video, na kwa sababu washapendana, Geoffrey Mosiria akamwambia sasa wanaweza enda nyumbani kwa sababu huyu mwanadada alisema kwamba yuko ready kuhost Collins. Na pia kuna wakati ambapo alikuwa amedokeza kwamba yeyote ambaye ako na kazi aweze kumpa kazi ndiposa aweze kuangalia Collins vyema kabisa. Na Geoffrey Mosiria aliweza kuuliza Collins kana kwamba ataweza kumtenda huyu mwanadada ama kurudi katika njia za kitambo za uhalifu. Collins akaweza kudokeza kwamba hawezi rudi huko, na wakawa advised kwamba kabla aweze kwenda manyumbani, kwa sababu ni wachumba wageni na kama mjuavyo lazima wafanye tendo la ndoa. Geoffrey Mosiria akaweza kuadvise kwamba wapitie Mbagathi ya hospitali yoyote pale Nairobi CBD waweze kujua status za kwao kabla waweze kwenda kufanya tendo La ndoa. Na it's a great news kuona kwamba watu wanaweza kupendana from nowhere, na pia kuna vyenye ambavyo kaka ameweza kusaidiwa sana na huyu katibu mkuu wa mazingira Geoffrey Mosiria. Wadau, wacha tuzidi kusikiza, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell.
Mrembo, uko ready kumhost?
Mm. Mm.
Hata leo?
Mm.
Kama mmependana, tuanzie pale Mbagathi, muende Mbagathi nyinyi wawili, ama si lazima Mbagathi, hapa Tao mpite mahali mjijue hali yenu kwanza, ama ni aje?
Yes.
Na utapenda huyo msichana ama utaenda kumwati break urudi kwa nini?
Ah, siwezi, ndampenda.
Ama utarudi kwa crime?
Siwezi. Yeah, siwezi kuangusha, siwezi fanya, siwezi.
Na umempenda kutoka kwa roho yako?
Ukweli, yeah.
Mrembo, si unaona jamani mwani sana.
Mm.
Hakuna chali mwingine utaipata kama huyu. Kwa sure. Hebu hug mtu wako. Unajua sometime. Wananchi wa Nairobi na wa Kenya na wasalimu wa mjambo. Kwa wale ambao mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Jamaa ambaye mlimtizama hapo awali hakuwa na mguu moja. Leo ako na mimi hapa, na yule mwanadada ambaye alikuwa amempenda na akasema kwamba apatiwe yeye, ataona vile watafanya na yeye, wataishi na yeye. Pia akasema apatiwe ajioshie. Ndio huyu. Hebu muulize ndugu, vipi? Hebu tueleze, tupe feedback.
Feedback ya mimi niliongea na Joy, tukaelewana, tukasikizana.
Niko kwa ofisi kama. Wale ambao mlikuwa mnamuona ndio huyu. Alikuwa na mguu mmoja, amepewa mguu wake. Hebu inua juu watu waone. Amewekewa mguu ndio huu. Nataka confirm, eh? Ndio mguu ashaekewa. Huu ni ule Collins ambaye alikuja kwa ofisi yangu, anatoka Kitale. Alikuwa ako tu na mguu moja na tumempeleka pale J-Pool Westlands. Amewekewa artificial leg. Sasa anaweza tembea, na nilimhakikishia kwamba nitamsaidia. Akishapata miguu yake mbili, yule ambaye anaweza mpea kazi amsaidie apate kazi. Na pia kuna huyu dada pia ambaye alijitolea kwamba watajuana na yeye, wapendane ili waweze kuoana, Mungu akifungua njia. Unajua pia huwezi jua bahati yake, labda yule ndiye ameibeba. Mrembo ndio huyu. Si kwa sasa hajajua kutembea vizuri, ndiye anaendelea kujifunza. Hebu njoo. Unaweza songa? Ndio anaendelea kujifunza. Ndio amewekewa, ameambiwa ata train ndiye aweze kutembea. Ndio mrembo hapa ambaye ni yule alisema wampatie kwamba yeye aweze kumchukua wajuane kisha awe mpenzi wake. Kwa hayo ni wawili wanaopendana. Ni aje ndugu yangu, changamka ama wewe hujafurahia?
Ah, niko poa.
Eh? Unajua unakaa umeshtuka, eh?
Niko poa.
Hebu nieleze.
Ni furaha tu inaniua.
Eh?
Ni furaha.
Ati furaha inakuua?
Yes.
Haujaamini kwamba ungekuwa na mguu?
Yes, yes. Ilikuwa siamini.
Ukakuja kwa ofisi yangu, ukakuja nikusaidia upate mguu, na on top of it ukapata mrembo.
Yeah. Ukweli. Ukweli.
Umeongea na huyu mrembo, mliongea lini na yeye mwisho?
Tuliongelea asubuhi, nilimpigia simu nikamwambia nimefika.
Eh.
Akaniambia pia yako anakuja.
Eh.
Yes.
Sasa mrembo, jamaa unamwonaje? Mtaenda na yeye ama onaje wewe? Hebu zungumza kwa sauti ndio watu wakusikie. Wale wanatizama, kwa sababu leo ndio mimi niko nao ya mwisho. Kutoka hapo nitawafuatilia baada ya miezi 2-3 nione vile mnaendelea. Unaonaje? Are you okay? Are you happy? Ama unataka
Nimefurahia sana amepata mguu and I'm okay with everything.
Hata kama watu wanaongea kwa mtandao vibaya.
Mm.
Kuna wengine wanasema alikuwa okay. Kuna wale wanasema huyu jamaa alikuwa mwizi. Hilo unalichukuliaje?
Nasema kila mtu anaweza badilika. Si mi siwezi kana ati niseme hakuwa mwizi. Maybe alikuwa, lakini everyone can change. Mm.
Ndugu, ni kweli ulikuwa unapiga ngeta, ulikuwa mwizi, si ndio?
Yes. Yes.
Sema tu kweli.
It's true.
Eh?
Yes.
Na umekubali yenyewe, kila mtu anapitia. Unajua,
Nilianza kujitegemea nikiwa mdogo sana.
oh, ulianza kujitegemea ukiwa mdogo.
Yes.
Uliachwa na babako, mama pia kwa anakusaidia, ulikuwa unaishi kwa kina mama, walikuwa wanakudharau, walikuwa
Yeah.
Ukweli. Watu hubadilika, but hata mimi nashukuru Mungu alipatia second chance because haikuwa rahisi. Yeah, mimi nashukuru Mungu sana.
Wale wanatutizama naomba mrekodi. Jamaa ameongea ukweli. Si kupenda kwake. Demu amesema yeye ni amesomea criminology, kwa hivyo atamuelewa. Criminology inahusiana na nini?
Crime. Crime justice system.
Story ya crime. Peana namba ya simu.
01172.
01172.
61.
61.
507.
507. Nani huyu? Ehe, kuna huyu anaitwa kuna mtu amewatumia fare hapa. Amewatumia fare 1500, hiyo itafika Western kama atarudi leo, lakini mkikubali kwenda pamoja. Unajua mimi nashikanisha ambao Peter Joseph, asante sana kwa kutumia wao fare. Kuna watu walikuwa wameanza vitina, jamaa amejikubali. Ako na past yake ambaye alikuwa anapiga ngeta ndiye survive kwa sababu alikuwa mtoto anaishi kwa kina mama yao, alikuwa anadharauliwa, hakuwa anasaidiwa. Na kweli ako na past yake ambayo iko na crime ndani yake.
Ndani yake.
Na umejikubali. Ongea kwa sauti.
Yaani ukweli. Yeah.
Uko na past yako.
Ya kule Matisio Kitale. Yeah, nilikuwa na kikundi na mapigano nilikuwa natembeanga na wao. Yeah.
Na wote mlikuwa mnapiga ngeta, kuna wale wamededi, wewe ukasurvive. Na Mungu akakupatia second chance.
Ukweli Yeah, ukweli, yeah.
Na sasa baby girl hapa amesema yeye amesomea criminology, atamanage. Unajua watu wawili wakipendana wataishi pamoja. Na jamaa akienda alikuwa anafanya hivyo ndio survive. Si mtu upenda kuiba. Mrembo, wewe umekubali mtu wako?
Nakubali.
Hebu eleza hapo watu wale wanakutizama, why did you love him?
Anauliza bwana.
Survive na yeye. Na kutoka hapa nataka niwaambie wapitie pale Mbagathi, waende wapime, wajijue hali yao, ndio wakianza kudate mapenzi. Unajua hata gari kabla ununue lazima ufanye road test. So muende mpime huko Mbagathi, mjuane hali ama ni aje?
Ukweli.
Si hata gari ukinunua lazima ufanye road test.
Yes.
Lakini unajua mguu imeumia ni hii. Mguu imeumia ni hii, miguu ingine iko sawa. So mrembo yeye amekubali wataenda na yeye, na mimi na wish you the best.
Asante.
I wish you all the best.
Asante sana.
Kwa wale mnatutizama, manzee watumie wachangie kitu waende kuanzia maisha. Huyu jamaa hatutaki arudi ushago.
Kweli ushago maisha ni ngumu. Maisha imekuwa ngumu kwa hadi we.
Maisha imekuwa ngumu. Hebu acha tu delete messages ndio tuone ngapi watu wametuma. Ushago maisha ni ngumu. Delete messages.
Ushago nimekapitia tu. Hata siku mbili kile nimeenda huko.
Vitu za kitambo.
Nimekapitia tu juu.
So tutawaacha nyinyi na mrembo, muende muongee, mkubaliane, mkiwa ready kama mnataka hiyo maneno, yaani muanze maisha. Mrembo, uko ready kumhost hata leo? Kwa hivyo mimi ile kitu nasema ni hii. Kama mmependana, tuanzie pale Mbagathi, muende Mbagathi nyinyi wawili, ama si lazima Mbagathi, hapa tao mpite mahali mjijue hali yenu kwanza, ama ni aje?
Yes.
Toka hapo mkienda nyumbani mko sawa.
Yes.
Si ndio ndugu?
Ni ukweli.
Na utapenda huyo msichana ama utaenda kumwati break urudi kwa nini?
Siwezi, ndampenda.
Ama utarudi kwa crime?
Siwezi. Yeah, siwezi kuangusha, siwezi fanya, siwezi.
Na umempenda kutoka kwa roho yako?
Ukweli, yeah.
Mrembo, si unaona huyu jamaa ni mwandi sana. Hakuna chali mwingine utaipata kama huyu. Kwa sure. Hebu hug mtu wako. Unajua sometime. Mpatie hata peki ndio tuone kweli unampenda. Unaogopa kupea peki ama hiyo ni kwa ya bedroom? Si hata kwa kanisa wanasema kama unampenda mtu wako mpe pusu. Mwa. Ama hiyo ni ya bedroom. Ama uko na mtu mwingine, hii ni kipindi huko unatuchorea.
Hapana.
Kwa sure. Ndugu yangu.
Yes.
Manze usi heartbreak huyu chali.
Tuko ngapi wame kata simu?
Usi heartbreak huyu chali. Na yeye chali usi heartbreak huyu demu.
Mimi siwezi.
Sasa chali ndio huyu amewekewa mguu artificial leg ndio hii amewekewa. Saizi ako sawa.
Masi uko comment namba. Nipe.
Saizi ako sawa.
Eh.
Wako na huyu mrembo wake ndio huyu. Na kwa sasa mrembo amesema yeye wako ready waende waishi na yeye, waanze maisha, atamhost na wale ambao mnataka kuwa support hawa wawili.
Hebu rudia namba.
Kwa sababu mrembo alimpenda na chali alimpenda, nimewakutanisha. Na leo ndio nataka kufanya hii ndoa mimi kama pastor. Nataka niwashikanishe muende mwanze maisha. Nataka niwashikanishe.
Huko FB. Uliza.
Niwashikanishe nimalize hii maneno.
Fare inatumwa wapi?
Eh? Mko ready niwashikanishe tumalize hii maneno? Biblia iko pale. Eh? Unajua bila kuanga na Biblia ready. Biblia ndio hiyo. Nataka niwashikanishe tumalize hii maneno. Mimi kama katibu mkuu wa mazingira na ni Mkristo, nataka niwashikanishe na nyinyi kutoka hapa msikai kwa sana. Na Mungu naomba wajalie hawa wawili. Sababu unajua si lazima ndoa inashikanishwa hata kwenye ofisi ya serikali. Naomba mkitoka hapa, hata wale vijana ambao mko kule nje, ambao mko kwenye crime, na wale pia ambao mmereform kama huyu ndugu yangu, mimi nimewawish you the best. Mbele ya Mungu, I wish you the best. This lady is very beautiful. You are very beautiful. You are very handsome.
Tumefika ngapi?
Umemkubali mtu wako. Imefika 7,000, nataka ifike hata 20,000 waende waanzie maisha. Ile kitu mtafanya sasa, kama umempenda mtu wako mpatie hug na umpe busu hii peck, tumalize hiyo maneno. Patia mtu wako hug na umpe peck. Wewe hata kwa kwani upendi mtu wako? Ni kipindi unacholea kwamba kuna chali unacheza kipindi.
Hapana.
Patia yeye peck. Patia yeye peck bana. Peck ni kwa lips. Ama hiyo ingine ni bedroom. Sawa, nimemaliza. Mimi nimewashikanisha.
Asante.
Eh? Sasa uko sawa ndugu?
Yeah, niko sawa.
Uko na furaha?
Niko na furaha kabisa.
Mrembo usiende kuacha kuchalia ateseke huko mahali mnaenda. Sasa si mwa release, mnataka kuambia nini Wakenya wenye wanawachangia na wanawatizama hii ndoa nimeshikanisha leo?
Mimi nashukuru kila mtu na Mungu awazidishie.
Wa promise hutahati huyu jamaa.
Siwezi kubali.
Hautamhati.
Siwezi kubali.
Hautamkubali ateseke. Hautakubali arudi kwenye street. Akirudi kwenye street fanya nini?
Haizi rudi. I will take care of him.
Na wewe ndugu unasema nini juu mrembo sasa mshapendana?
Kwanza mimi nashukuru wale Wakenya waliosoma na sisi. Ya, nasema asante sana. Ya, na Mungu awabariki na awazidishie. Ya, bado tulikuwa tukiongea na wao. Ya.
Hivyo.
Ya, hivyo tu ndio nitawaambia.
Na huyu mrembo umempenda?
Ya, mimi nimempenda kutoka roho yangu. Yes.
Uko sure?
Niko sure, sijalazimishwa na mtu, lakini kutoka kwa roho yangu mimi mwenyewe. Yes.
Sawa sawa. Me wish you all the best. Tumemaliza harusi. Mchango ni pesa ngapi imetumwa? Wale wameshapendana na apendi huyu demu amesema hataki mwanaume mwenye ako na miguu mbili, sasa anataka kama huyu. Kama ni uongo?
Ni ukweli.
Eh? Waambie tu ukweli, sio sema hutaki mwenye ako na miguu mbili amekutesa.
Eh, amenitesa.
Na pia huyu mrembo mnaweza mpata pale TikTok, anaitwa Joy. Joy nani?
Joy Official 0141.
Joy Official 0141. Huyu ni bwana na bibi. Huyu ni Miss Collins. Eh? Joy Miss Collins. Na Collins sasa ako na bibi. Na kwa leo wakitoka kwa hii nyumba wapitie katika hospitali wapimwe kwanza, wajue hali yao. Alafu unajua Collins huwezi chukua gari yenye hujafanya test drive. So unajua gari lazima ufanye test drive. Na yeye ndio siwezi enda na gari yenye hujui kama inafanya kazi. So waende kwa sababu sasa wamekuwa familia, waende waanze maisha. Sasa title yangu mpya ni katibu mkuu wa mazingira, upatanisho na usaidizi. Na Wakenya wale ambao mnanitizama, ambao mnataka kuwasaidia ama kunisaidia pia mimi niendelee na ile kazi ya kusaidia wale street family kuwatoa pale ndio niendelee kusafisha jiji. Namba yangu ni 0720 83 66 34. 0720 83 66 34. So, hii ndoa tumemaliza, tumewashikanisha. Ako na mguu sasa, alikuja bila mguu, saizi ako na mguu. Jamaa wetu alikuja bila mguu, saizi ako na mguu. Na utamtafutia nguo za kuchange, apumzike, alafu mfanyishe mazoezi, na pia mtakuwa mnaingia live, tunaendelea kuwa support. Na mimi mtaweka kwenye wall yangu, Wakenya waendelee kuwa support. Sawa, na pia huyu mrembo amefanya criminology, yule anaweza mpatia kazi tafadhali. Amefanya nini criminology? Yule anaweza mpatia kazi kwenye kampuni yake. Najua kuna ma CEO mnanitazama hapo. Namba yake ya simu hiyo amewapea ni 011 72 61 Mpatie kazi ili aweze kuchunga huu chali.
72 61 507.
Si iko sawa?
Mko sawa? Sawa, kwa wale ambao wamejoin, pea mzee wako hug na mumpeleke nyumbani. Si mimi nimemaliza harusi. Harusi tunayo hatuna. Nimemaliza harusi. Sasa wacha niende kazi. Hii inaitwa wedding pollution, which is a good pollution. Mapenzi pollution. Jamaa kuna mguu sasa.